Joshua Makondeko, bonge la baba.
Amina mama yake alipotea miaka 5. 5 years. Mama hayuko nyumbani. Yaani ametoka tu, si kwamba amefukuzwa, ameambiwa kale ile unasema anapeperushwa. Sawa? Mama ametoka nyumbani, wanatafuta hawampati. Na mama akarudi juzi kwenye operation ya ukombozi wa ardhi. Mama akarudi tu nyumbani, amekuja anaulizwa ulikuwa wapi? Anasema nilikuwa tu kwa watu huko nikifanya fanya kazi. Sema Amina. Ametoka nyumbani kwake, ameacha watoto, ameacha mume, nyumba ina chakula, ina kila kitu. Anakuambia nilikuwa nyumbani mwa watu humo nafanya fanya kazi. Miaka 5 bado ukombozi wa ardhi, mama akarudi nyumbani. Sema amina. Amen. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Embo Amina, hebu tuambie mama yako ilikuwaje?
Kuanzia 2017 ilikuwa kuna ugomvi pale nyumbani na baba. Kwa hiyo mimi nilipokuwa Arusha mara mwisho tarehe 25 mwezi wa 7, mama akaniambia, mwanangu, naomba unitumie kama 25,000. Nikamwambia haina shida mama, nitakutumia muda si mrefu. Nikamtumia. Hiyo tarehe 25 ndio ilikuwa mwisho wa mawasiliano na mama yangu.
Kwa hiyo akawa ametoka nyumbani. Ama wewe wakati huo ulikuwa uko nyumbani?
Hapana, mimi nilikuwa Arusha, mama yuko Singida.
Mama akawa ametoweka nyumbani, wewe ukiwa uko Arusha. Wakati mama yako anatoweka nyumbani, kuna juhudi zote za kumtafuta zilifanyika?
Ilikaa kama mwezi mmoja, baba ndo akanipigia simu akaniambia, hivi unajua kwamba mama yako hayupo nyumbani na pia ameondoka usiku, tulikuwa wote tumeshakula tumeenda kulala, lakini nilivyoshtuka mama yako hayupo. Kwa hiyo nikamwambia mama, kwa hiyo nikamwambia baba, kwa hiyo mama kaenda wapi? Akaniambia sijajua, ngoja nipige simu kwao Tabora nijue kama amefika huko. Nikamwambia sawa baba, utanipa taarifa. Akapiga simu akaja kunitaarifa, akaniambia huko kwao hayupo na pia kaka zake wanafanya utaratibu wa kumtafuta tujue alipo. Basi tukaendelea kumtafuta, tukaendelea kuulizia hapo na pale. Baba akaenda hadi Igunga kwa shemeji yake akakuta hayupo.
Kwa hiyo ametafutwa hakuonekana. Hebu ametafutwa hakuonekana.
Ndio.
Hebu tuambie sasa, baada ya operation ukombozi wa ardhi nini kilitokea?
Operation ya ardhi, usema ukweli, ndinuia. Nikasema nimechoka. Sijui mama yangu yuko hai au amekufa. Kupitia Joshua Makondeko babangu Sniper One Flash ya Radi. Kupitia kwenye hii operation ya ardhi. Ninapotoka hapa nahitaji wiki hii isiishe, nipate taarifa ya mama yangu aidha kafa au yuko hai. Namshukuru Mungu, operation ile wa Jumatatu ilikuwa ngumu sana kwangu. Siwezi kusema kwamba mamangu amekufa wakati sijui kama amekufa.
Kwa hiyo ukafanya operation kwa kudhamiria, kwa kunuizia kile unachokihitaji.
Ndio.
Hebu tuambie sasa, baada ya kufanya operation nini ikatokea?
Basi tulipomaliza operation hapa, tukamaliza ibada, tukaenda nyumbani kama baba alivyotuambia tufanye maombi usiku. Namshukuru Mungu, kabla sijafanya maombi baba, maana baba ni mimi ndio wasiliana naye Jumanne. Baba ndio nilimpigia Jumanne. Akaniambia, Amina, unajua kwamba mama yako yupo? Nikamwambia mama yupi? Au ndio umeshaoa tena? Nikamwambia nioe wakati mje mnivunje miguu, siwezi kuoa.
Yaani baba yako ndo anakuambia.
Ndio. Nikamwambia sasa nitambulishe mama yupi? Akamwambia mama yako Mariamu Mjengi. Huwezi kuamini, simu nilitupa beti yote zikaisha. Nikakaa kwanza nikasema hivi ni kweli au ni uongo?
Baada ya kupewa taarifa kwamba mama yako yuko nyumbani, kwamba ilikuwa ni siku ya Jumanne,
Yaani kaja siku ya Jumatatu.
kaja Jumatatu kwenye ile ile siku ya operation.
Ndio, tena siku ya Jumatatu saa 4 usiku anasikia mtu anagonga. Anagonga, kamuuliza we ni nani? Akasema mimi ni Mama Amina. Mama Amina, yeye mke wangu ndio. He, watu ndo wakatoka kumwangalia kama ni yeye, akakuta ni mama yangu amerudi kupitia operation wa udongo.
Amen. Ushangilie na wewe operation za kinabii zirudishe afya yako, zirudishe ndoa yako, zirudishe biashara yako, irudishe kazi yako. Huyo ndio nabii Sniper, nabii mmoja anakuruhusu tu kuingia na tatizo lako, lakini hakuruhusu kutoka nalo. Sema amina. Amen. So Amina, mama yako amerudi nyumbani.
Yuko nyumbani, yani ikifika hata dakika 2 napiga simu naambia mama unaendeleaje? Mwanangu si jambo. Bana mama yenyewe ndivyo ongea naye. Akaniuliza Amina upo? Nikamwambia mama upo. Mimi nilijua umekufa, na mimi nikamwambia mimi mwenyewe nilijua umekufa. Maana hatujui taarifa, maana kuanzia 2017 hatujui taarifa yoyote. Tumeshatafuta paka tumechoka.
Amen. Sasa mama mlipomuuliza ulikuwa wapi, yeye alikuwa anasema nini?
Mama anasema alikuwa Nzega anafanya kazi. Pia aliumwa sana nusu ya kufa. Kwa hiyo pale alipokuwa anafanya kazi ndo alimuuguza paka pakapata nafuu. Na sasa hivi pia ana matatizo ya macho, kaniambia ana matatizo ya macho haoni vizuri.
Amen. Na mamake amesha funguliwa tayari na binti yake kwa kuwa yuko hapa, hii ukombozi unaendelea. Sema amina. Amesharudishwa, ametolewa huko, ukombozi unaendelea. Sema amina. Amen. Huwezi ukaacha familia na mume na anakupa na kila kitu unapata, alafu unaenda kufanya kazi nyumbani kwa mtu. Sema amina.
Kuwa na imani kabisa, yani madhabahu umekuja madhabahu sahihi. Wageni wote mneniangalia sasa hivi, yani madhabahu yana majibu. Yes.
Amen. Yes. Madhabahu iko na majibu. Haya, amina, I love you. Nakupenda dada yangu. Mungu wa Nabii Mwaji Sniper. Kwa Nabii Sniper anakuruhusu kuingia na tatizo lako, lakini hakuruhusu kutoka nalo. Uwe na uvumilivu. Ni Ubungo Riverside hapa hapa kwa Nabii Muuaji. Sema amen.